Bao 4, lakini pia mechi ambayo haijaruhusu goli lolote lile. Tuanzie na hapo.
Yes, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa mchezo kumalizika salama, hatujakuwa na majeruhi yoyote kwenye timu yetu. Tumeweza kuwa na mwendelezo mzuri wa pale ambako mwalimu anahitaji kutokee kwenye pitch. Mimi ambaye nahudhuria kwenye training session za Young Africans naweza kuwaambia kwa uhakika kabisa mashabiki wa Young Africans, hapa bado.
Yaani angeegemea mkono na shuti jamaa.
Hapa ni kama asilimia 45 tu ya kile ambacho mwalimu Ramovic anataka kitokee kwenye timu yetu. Tukiendelea kufanya mazoezi, player wakijituma kwa juhudi zaidi, tukawa fit, mechi zikatukubali, tutakuja kuenjoy kabisa kabisa, wala hakuna wasiwasi. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tuendelee kusupport timu yetu. Ya leo imeisha, tunajiandaa na safari ya kwenda Dodoma.
Gusa achia twende kwako imefanya kazi kwa asilimia ngapi?
Leo tumeiadjust kidogo. Kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni.
Ajenda mpya. Sio kwao tena.
Kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni. Na tutafika tu inshallah.
Kwa kiasi gani umeona hii leo Young Africans wamebadilika licha pia ya kuondoka na clean sheet hii leo?
Mimi naangalia consistency ya timu kutoka pale ambako tulianza kucheza tukiwa na kocha huyu mpaka hapa tulipo leo. Ndio maana nakwambia kuna asilimia 45 za vitu chanya ambavyo naviona kwenye timu. Tumeanza kufanya rotation kwenye timu kwa sababu mechi ni back to back, lakini umeona wachezaji ambao wanapewa nafasi kuingia wako fit, wanaweza kucheza, wanaweza kuadapt system ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuimprove kuendelea kuwa bora. Tushakuwa bora kiasi, lakini kwa nafasi nyingine kubwa ya kuimprove zaidi. Unaona kama leo tumeshinda goli 4, lakini bado ukihesabu nafasi ambazo tungeweza kufunga ni nafasi zaidi ya 9. Maana tungeweza kufunga goli nyingi zaidi kwenye mchezo wa leo. Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuendelea kuimprove day to day, day to day mpaka tuwe bora zaidi.
Kibwana Shomari amecheza leo hii, lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo mashabiki wamekwenda mbali kiasi cha kumtunza kumthamini sana. Hili pia unalizungumziaje?
Kibwana ameokota milioni 3,600,000 hapa leo.
Na amekukimbia.
Umehesabu mara hii?
Tumehesabu na amenikimbia. Ameokota milioni 3,600,000 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamempa kama pongezi. Kama isingekuwa magoli ya Bacca, pengine Kibwana pia alistahili kuwa man of the match. Amecheza upande wa kulia vizuri, akahamishwa upande wa kushoto akacheza vizuri, baadaye tena akarudishwa upande wa kulia akacheza vizuri. Wana Yanga wanampongeza kwa sababu kubwa moja tu, uwezo wake wa kustahamili nyakati ngumu. Kama ingekuwa ni mchezaji mvunja kuni, pengine asingeweza kusurvive kuwa katika ubora ambao ameonyesha leo hii. Lakini ameweza kuishi nyakati ngumu, ameweza kupambana na Mwenyezi Mungu amemjalia, amerudi na wana Yanga wameridhika naye. Hapo jua hamjamuona Mwenda bado hapo. Kaka tunalala bwana. Subirini tu.
Nataka niulize, juzi alikuwepo hapa nje na ameshuhudia mechi.
Yeah.
Leo vipi, walau yupo kuangalia hata mechi?
Yupo, Mwenda yupo hapa.
Na vipi wananchi watarajie kumuona pengine?
Mwenda tumemsajili na cha kwanza uliona amekuja kwenye uwanja wa mazoezi. Alichotakiwa kufanya Mwenda ni kuweka juhudi aweze kuadapt kwa haraka, tuingie kwenye mfumo aweze kucheza. Kila kitu kiko sawa, ni mwalimu sasa kuangalia rotation yake na lini atakuja kumintroduce Mwenda. Sisi hatuna wachezaji kauka ni kuvae. Yaani kaja mjini leo hii anataka acheze, hapana.
Okay.
Anakuja Mwenda anaandaliwa vizuri, ana adapt kwenye pace yetu, kwenye intensity yetu, anakuja kuingia vizuri.
Kumbe mpira wa kisasa ni mchezaji anakuja, ana train kidogo.
Una train kidogo unakuja kuingia.
Kwa hiyo timu ikileta mchezaji alafu anacheza hapo hapo.
Hiyo ni kauka nkuvae kaka. Sasa Bacca ili goli lake la 4,
Man of the match
Yeah, sahihi.
si ndio? Kuna beki mwingine wakati ana magoli 4? Hapana.
Mawili.
Hapana. Kitale ana goli ngapi?
Kitale ni nani?
Mbona mnacheka?
Kitale ni nani?
Nani huyo Kitale?
Kitale ana goli ngapi?
Musa.
Ndo nani huyo?
mchezaji wa ligi kuu
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika. Mna muungunya maneno.
Okay.
Kitale anaburuzwa na Ibra Bacca. Kitale
Au SGR.
Wa timu gani huyo?
assist ana, goli ana.
Au unazungumzia
Huyo Kitale timu gani huyo Ali?
4EFM.
SGR au?
ndani ya mwendo kasi.
Dube kafunga goli lake. Amuulizi, yaani mmejifahamu mnazunguka. Dube goli lake la 4 leo. Goli lake hamna penalty.
Nne.
Hamna bado goli moja amfikie bouncer.
Tena
Mdogo mdogo bila penalty. Dube anasogea.
Na hali huu ni mpango wa mwalimu pengine kila mchezaji ambaye anapata nafasi aweze kufunga. Ni kwamba Young Africa hawamtegemei mshambuliaji tu hivi sasa kwenye upande wa kupata magoli.
Hamna timu yoyote duniani lazima imtegemee striker wake.
Kwa nazungumza hapa na Profesa Pacome, nafasi moja ya mwisho kama mliiona vizuri ile. Akaniambia wakati nainua macho Mudathir alikuwepo, lakini akili yake ilikuwa anamwambia amtafute Prince Dube aweze kuwepo. Kwa hiyo wakati anafikiria ndo akajikuta amepoteza ule mchezo. Maana yake timu hii inamsupport pia striker ambaye anacheza, kwa maana Prince Dube kwenye nafasi ya juu pale aweze kufunga magoli mengi zaidi tuweze kupata matokeo mazuri. Dube anapokuwa fit, Azizi anapokuwa fit, players wanapokuwa fit, Yanga inakuwa fit na wananchi tunafurahi. Nafikiri shida ya Dube yenyewe mnaijua. Kama hamtaisema leo mtakuja kuisema tu wenyewe hata mkikaa tu usiku. Kichwa chake kinamsumbua Dube yenyewe si mnakijua?
Kipi? Binafsi sikifahamu,
Wanafiki nyie. Hamjui kile kinamsumbua Dube.
Sema Ali.
Uwanja.
sijui mimi.
Aturudi.
Uwanja.
Tena aturudi.
Bwana, leo imeonekana Abu Twalib Mshery amecheza vizuri sana.
Yeah. Yes, amecheza vizuri na timu imepata clean sheet. Hawa Prison walikuwa wanataka shot on target hao. Mimi sijaangalia takwimu vizuri lakini sijui kama walipata hata shot on target. Mshery ameonyesha ukomavu wake leo, amepewa nafasi, timu kwenye pressure, kwenye eneo la goalkeeper ameingia, ameweza kuwapanga vizuri wenzake, experience yake pia imemsaidia, tumeweza kutoka na clean sheet. Kwa sisi focus yetu sasa hivi ni pointi 3, Dube afunge tufurahi.
Na wananchi wanaonekana wanafurahi sana Dube akifunga. Funga tu anaimba.
Sana, wala sisi wanafiki.
Wewe mwenyewe nimekuona ulisimama pale.
Safari ni tarehe 24 tunakwenda Dodoma, tarehe 25 Christmas mechi, Dube atafunga tena.
Ule mpango mkakati hali bado upo wa kuondoka na mashabiki.
Dodoma.
Yes, tunaondoka Dar es Salaam tarehe 24 saa 3 usiku. Mpaka sasa hivi nina matawi kama 10 ambayo amethibitisha safari, lakini naamini kwa furaha ambayo tumepata pia leo hii mtaendelea kupokea matawi mengine siku ya leo na kesho inshallah kwa ajili ya kujiandaa na safari. Pale pale makao makuu tutaondoka na mabasi yetu, tutaelekea Dodoma. Waandishi, mna gari tayari au bado?
Tunasubiri confirmation yako mwenyekiti.
Bado hatuna, tunasubiri kwa.
Mwenyekiti, zungumza lolote.
Mmeliomba kwa njia ya mkato? Bwana tayari.